Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu aliye hai. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hizi ni siri za Biblia, na tumekuwa na mwendelezo mzuri kabisa wa kuendelea kuyafahamu maarifa mbalimbali ya kimungu, tukiwa na lengo moja kubwa la kutengeneza mahusiano yetu sisi pamoja na Mungu, lakini pia kujiweka tayari wakati wowote, kwa sababu ni lazima tuishi katika neno, kwa sababu kwenye neno ndo kuna maarifa yake, lakini pia kwenye neno kuna mwongozo wake wa namna gani tunapaswa kuishi hapo ulimwenguni. Mafundisho haya yanapatikana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Andika Siri za Biblia, utakutana nayo na utaendelea kujifunza zaidi. Leo nataka tujifunze kuhusiana na kupewa nguvu ama kutiwa nguvu mpya.
Na kuinulia macho yangu na kuinulia juu.
Kitabu cha Isaya sura ya 40 mstari wa 28 mpaka 31, neno la Mungu linasema, je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Mbona umezimia moyo rafiki yangu? Mbona umechoka? Unaonekana umechoka, ni kama umekata tamaa, umeacha hata kuomba. Mbona kama umeacha kufunga na ilikuwa ni utaratibu wako? Umeacha kukesha, umeacha ibada kabisa, hatukuoni kanisani. Mbona umeacha kumtafuta Mungu? Ina maana haukujua wala haukusikia kwamba yeye ni Mungu wa milele, ni Bwana muumba miisho ya dunia. Tunamzungumzia yeye Mungu, hazimii wala hachoki, lakini pia akili zake hazichunguziki. Anaweza kuwapa nguvu wazimiao, anaweza kukuongezea nguvu wewe usiyekuwa na uwezo, lakini pia anawapa nguvu waliochoka na kukata tamaa, huwaondolea uchovu, anaweza kukufanya upya kabisa. Kitabu cha Isaya 40 mstari wa 30 mpaka 31, neno la Mungu linasema, hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Katika hali yoyote ulionayo, ukiamua kumngojea Bwana utashangaa, unapata nguvu mpya kabisa. Utakwenda juu kama tai. Unajua tai huenda juu sana wakati wa dhoruba ambazo zinakwamisha ndege wengine. Sasa ukijifunza kumngojea Bwana, wakati wengine wanachoka, wewe hautachoka. Lakini pia kumbuka kwamba utatiwa nguvu mpya. Hautachoka kuomba, hautachoka kufunga, hautachoka kwenda ibadani, na wala hautachoka kumtafuta Mungu. Hautachoka kungojea majibu yako wakati ukiendelea kumtumikia Mungu. Nataka tufahamu jambo la kwanza, kumngojea Bwana ni kumtazamia Bwana, yani ni kutarajia kwa shauku kutoka kwa Bwana. Kitabu cha Zaburi 42 mstari wa 2, neno la Mungu linasema, nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Ni kuwa na shauku na Mungu pamoja na nguvu zake. Unapoenda mbele za Mungu ukiwa na shauku pamoja na kiu ndani yako kutoka kwa Bwana, lazima atakuongezea nguvu, yani lazima utatiwa nguvu mpya. Nataka nikukumbushe tena sifa za unayemwendea, yani sifa za Mungu ambaye unamuomba, ambaye unamtafuta kila siku. Jambo la kwanza, yeye ni Mungu wa milele, yani habadiliki wala hana mipaka ya muda, hana mipaka ya maeneo wala hata vitu. Haijalishi unamuomba kitu gani. Lakini jambo lingine, yeye ni Bwana, namaanisha mmiliki wa vyote. Jambo la tatu, yeye ni muumba miisho ya dunia. Najaribu kuonyesha ukubwa wake. Jambo la nne, yeye hazimii wala hachoki, lakini pia yeye ni Mungu na akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao. Na jambo lingine tena, yeye humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Kwa haya mambo lazima uamini kabisa kwamba Mungu ambaye unamtumikia, ambaye unamuendea, ana uwezo wa kukupa nguvu mpya wewe ambaye umekata tamaa. Nazungumza na wewe siku ya leo. Jambo lingine ambalo tunalitazama siku ya leo, kumngojea Bwana ni kuamua kuambatana na Bwana. Ukiamua kwa dhati kabisa kuambatana na Bwana, hata kama upo kwenye hali mbaya kiasi gani, lazima utatiwa nguvu. Yani namaanisha utaongezewa nguvu mpya. Jambo lingine, usiambatane na changamoto yako. Chagua kuambatana na Bwana. Chagua kuambatana na kile neno lake linasema kuhusu changamoto yako. Usiambatane na manunguniko kinyume na Mungu. Usikae upande wa kumlaumu Mungu, kaa upande wa Mungu mwenyewe. Lakini pia kaa upande wa kuona wema wa Mungu katikati ya changamoto. Zaburi 27 mstari wa 13 inatukumbusha jambo. Neno la Mungu linasema, naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Umeona? Hata kama hauelewi kinachoendelea, we chagua kuambatana na Mungu. Chagua kabisa kuambatana na Mungu. Elekeza jicho lako kwenye wema wa Mungu, lakini pia tafuta cha kumshukuru Mungu na sio cha kumlaumu. Vipo vitu vingi sana vya kumwambia Mungu asante. Ukifanya hivyo utatiwa nguvu. Kitabu cha Warumi 8 mstari wa 28, neno la Mungu linasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Nataka nikukumbushe jambo, unayeambatana naye ni Mungu wa milele, ni Bwana, hachoki Hazimii, akili zake hazichunguziki, lakini pia huwapa nguvu wote wazimiao. Na hata wewe unayenisikiliza sasa hivi atakutia nguvu. Muamini Mungu. Anasema hivi kwenye kitabu cha Isaya 43 mstari wa 2, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe, na katika mito haitakugarikisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Unaona maandiko yanavyotupa uhakika na uthibitisho kwamba tunayemfuata ana uwezo wa kututetea. Naomba nikuongezee mistari mingine. Kitabu cha Zaburi 40 mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema, nalimgoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akasikia kilio changu, akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Naomba kwa leo tuishie hapo, na hakikisha unaendelea kubaki pamoja na sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Subscribe YouTube channel yetu, endelee kujifunza maarifa mbalimbali ya kimungu. Leo tulikuwa tunatazama neno la kuwapa nguvu wote wazimiao, na hili linakuhusu wewe ambaye umekata tamaa, unaona Mungu akusikii, umevunjika moyo, hata ibada umeacha, umeacha kuomba, umeacha kufunga. Hili neno likakupe nguvu mpya na amua kuanza upya, mtu wa Mungu. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hizi ni Siri za Biblia. Umebarikiwa sana.